Hakika Mungu aliumba dunia, yaani mbingu, ardhi na kila kitu kilichomo ndani yake. Na alikuwa na kusudio kwa kila alichokiumba. Aliumba mimea, wanyama, maziwa, mito, milima na vingine vingi. Lakini pia alimuumba binadamu ambaye ni Adam kwa kusudi la kuitawala dunia na vyote vilivyomo ndani yake. Alipomtoa Hawa kwenye ubavu wa Adam, alikusudia Adamu apate mwenza ili asiwe mpweke. Kama ambavyo alivyomuumba Hawa, basi alimuumba binti mmoja mrembo aitwaye Clara. Clara ni msichana mzuri aliyeumbika, mwenye kuvutia kiasi ambacho kila mwanaume aliyemtazama alimtamani. Kila anapopita Clara ni lazima watu wageuke kwa jinsi alivyoumbika. Kutokana na uzuri alionao Clara, amejikuta ni mwanamke anajisikia na mwenye dharau kwa jamii iliyomzunguka. Clara ni msichana anayependa maisha ya gharama, japokuwa hali yake ni duni. Asubuhi kumekucha, jua linachomoza. Kila mtu yuko kwenye pilikapilika za kujitafutia maisha. Anaonekana Clara yupo stendi ya daladala akisubiria usafiri. Hapo stendi kuna kundi la watu wengi sana, wote wakisubiria usafiri. Clara akitizama saa yake ni saa 2 kasoro. Anaonekana mwenye hasira kwani amechelewa kazini. Mara anapita Ibrahim akiwa na gari aina ya Brevis. Kwa mbali anamwona Clara yupo kituo cha daladala. Ibrahimu anapaki gari pembeni na kumuita Clara. Clara anaitika na kusogea karibu. Ibrahimu anamhoji Clara wapi anapoelekea. Clara anamjibu Ibrahimu kwamba anakwenda posta. Ibrahimu anamshawishi Clara ampe lifti kwani hata yeye anakwenda huko huko posta. Clara anafungua mlango wa gari na kuingia. Ibrahimu naye bila kusita anaondoa gari. Wakati wakiwa njiani, kimya kilitanda kwa muda takriban dakika kama 15 hivi. Ndipo Ibrahimu alipoanza kumhoji Clara. Wanaanza kupiga stori, wote wakifurahia na vicheko vikishamiri. Katika maongezi, Ibrahimu anaonekana akimsifia sana Clara juu ya uzuri wake. Clara ni msichana anapenda kusifiwa sana, anafurahi. Baada ya muda wanaingia posta. Ibrahimu anamshusha Clara kisha wanabadilishana namba za simu. Takribani masaa kadhaa imepita, muda wa lunch umewadia. Ibrahimu anampitia Clara na kwenda wote kupata chakula. Wanaingia kwenye mgahawa mmoja hivi mzuri. Kila mwanaume alikuwa katika mgahawa huo ameonekana akimtazama sana Clara, jambo ambalo linazidi kumshawishi Ibrahim juu ya kumhitaji Clara, huku Clara naye akizidi kujiona mrembo na kuongeza mikogo wakati akitembea. Wakati wakiendelea kupata chakula, wanajikuta wakianza kulishana huku wakifurahi pamoja. Hali hii iliwapelekea wote kuwa kwenye hisia kali ya mapenzi. Baada ya muda, Ibra anatazama saa yake, inaonyesha muda umekwenda sana. Ibrahimu anamshawishi Clara wasirudi kazini, waende wote nyumbani kwake. Clara naye hisia za kimapenzi zimemtawala, anakubali bila ubishi. Ibrahimu analipia chakula kisha wanaingia kwenye gari na kuondoka. Kumbuka Clara ni msichana anayependa maisha mazuri sana, hivyo inamlazimu ampende Ibrahimu kwa sababu anaonekana ni mwenye pesa, na kwa muonekano wa Ibrahimu inaonyesha kabisa ni mwanaume mwenye pesa nyingi. Kwa muda mchache anafika nyumbani kwa Ibrahimu. Geti linafunguka, Ibrahimu anaingiza gari kisha anapaki, jambo ambalo linazidi kumfurahisha Clara. Wanaingia ndani, Clara anazidi kufurahia huku akimkumbatia Ibrahimu, kwani nyumba ina fenicha za gharama. Clara anamtamkia Ibrahimu kwamba yeye ndio mwanaume ambaye alikuwa akimuota siku zote katika maisha yake. Ibrahimu anacheka sana. Wanaingia jikoni, Clara cha kwanza tu anafungua friji, anakuta kuna kila aina ya nyama. Clara ni msichana anayependa maisha mazuri sana. Baada ya kupata chakula cha jioni, wote wanaingia bafuni na kwenda kuoga. Mapenzi yao yamedumu sasa ndani ya miezi kadhaa. Ibrahimu anatoka na Clara kwenda kumfanyia shopping. Baada ya shopping ya gharama, Ibrahimu anaamua kumrudisha Clara kwao. Clara anashuka, Ibrahimu kisha anaondoka. Ilipofika saa 6 usiku, Clara anapokea simu kutoka hospitali kuwa Ibrahimu amepata ajali mbaya ya gari. Clara anachanganyikiwa sana na kuamka hapo hapo kuelekea hospitali. Anafika hospitali, kwa bahati mbaya anamkuta Ibrahimu ameshafariki. Oh, maskini Clara, analia kwa uchungu, anakumbuka yote mema alomtendea Ibrahimu. Clara anahudhuria msiba kama watu wengine, kwani familia ya kina Ibrahimu haitambui uhusiano wao.
Wiki moja baada ya msiba kuisha, Clara anajihisi mjamzito, ndipo anapoamua kwenda hospitali kupima. Majibu yanatoka, Clara ni mjamzito na kwa bahati mbaya amepatwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Clara analia sana. Anaamua kwenda nyumbani alipokuwa anaishi Ibrahimu kwa lengo la kupata uthibitisho ili apate uhakika, je, ni kweli Ibrahimu ndiyo aliyemwambukiza? Anajaribu kuangalia Ibrahimu alipokuwa anaficha funguo ya nyumba. Mara anatokea mwanaume mmoja wa makamo hivi na kumuuliza, unatafuta nini nyumbani kwangu? Clara anajibu kwa dharau kwani hamfahamu na kumhakikishia kwamba pale ni nyumbani kwa mpenzi wake. Ndipo yule mwanaume anajitambulisha kwa jina la Zablon, yeye ni kaka yake na Ibrahim na ile nyumba ni ya kwake. Alimwachia Ibrahimu kwa muda ambaye yeye alikuwa masomoni nje ya nchi. Clara anashangaa na kuendelea kumhoji huku akiwa ni mwenye hasira. Zablon anaendelea kumhoji Clara, kwani yeye ni nani? Clara naye anajitambulisha yeye ni mpenzi wa Ibrahim ambaye walipanga kuoana. Zablon anacheka na kusikitika, kisha anampa pole Clara, kwani tangu Ibrahimu afariki yeye ni msichana wa tano ambaye anafika pale na kujitambulisha kuwa yeye ni mpenzi wa Ibrahimu, jambo ambalo lilimhuzunisha sana Clara. Alijiuliza maswali mengi sana kichwani mwake. Kwa nini Ibrahimu alimdanganya? Kwa nini Ibrahimu alikuwa na wanawake wengine? Na kwa nini Ibrahimu hakumweka wazi kuwa ameathirika? Maswali hayo yote mimi na wewe tuna majibu. Clara aligeuka taratibu na kuondoka huku machozi yakimbubujika. Hili ni fundisho kwa mabinti wote wanapenda maisha mazuri na ya gharama. Usiwe mwepesi kuanzisha mahusiano na mwanaume yeyote usiyemfahamu. 1. Kuwa mchunguzi. 2. Fikiri kabla ya kutenda. 3. Kuwa na maamuzi sahihi. Mwisho, tumia kinga.
Lutumba Brand. We grow your brand.